Pesa imetengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ubungo, sijawahi kuwasikia. Lakini wako kwenye Twitter usiku na mchana, wanatukana viongozi, wakitupotosha umma. Sasa niwaombe wana Ubungo, wakati wa kudanganywa umekwisha. Tunahitaji kazi wala sio maneno. Tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu, na kupitia fursa hii ya kuwachagua viongozi wa mtaa, kwa sababu viongozi hao wa mtaa mtakaowachagua, mimi bado nitakuwepo Dar es Salaam mkuu wa mkoa. Hata kama kuna mtu analoga nitoke, bado hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nisaidieni, mniletee wenye viti wa mitaa wanaojitambua, watakayounganisha nguvu ya Rais Magufuli na wao wawe wasemaji wa kuwasemea wananchi, ili tuyapate maendeleo yote kwa wakati mmoja, kwa sababu rais tunaye na uwezo anao na nia ya kuwahudumia wananchi anayo. La mwisho, leo nimechelewa hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikamilishe taratibu zote. Rais alivyosema nakupa bilioni 1.5, baadaye akaniuliza eneo unalo? Wale watu wa manispaa watoe eneo. Nikamwambia mzee, kwa yule meya alivyo anavyoumuka umuka kama Amira yule, rafiki anaweza kupata hata eneo? Yeye yule Twitter, na kule Twitter hakuna nini? Hakuna ardhi. Akasema sasa mpango wako? Nikasema mzee, nina eneo moja naliomba. Rais katoa maelekezo na leo asubuhi amenikabidhi ile eneo la heka 5 kwa ajili ya hospitali ya watu wa Ubungo. Lakini Rais Magufuli hajaishia hapo, akaniambia ninataka hiyo hospitali ya wilaya ijengwe ndani ya miezi 3 ikamilike. Akaniuliza nani unafikiri mwenye uwezo wa kwenda na hiyo spidi ya miezi 3? Kwa sababu nimekuona una uzoefu wa mambo ya miradi haya. Nani unafikiri? Nikamwambia mzee, hakuna wengine zaidi ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa leo ninalikabidhi ile eneo chini ya uongozi wa Jenerali Mbuge ambaye ndio mkuu wa JKT, na ameshatuma mainjinia wake na mkuu wake anayehusika na lojistiki zote hizi, na kuanzia kesho hapa kivumbi kitatimka. Rais Magufuli anachokitaka ni wananchi wa Ubungo wapate huduma ya afya haraka iwezekanavyo. Na amejisikia vibaya sana ya kwamba amefanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, hajawahi kusikia kiongozi mbunge wala meya wanaopewa fursa ya kusalimia akiongea juu ya swala la tatizo la afya. Anasema hiki ndio kipaumbele changu. Na akaniambia, Makonda, nakumbuka wakati naingia madarakani nilienda Muhimbili. Nilienda Muhimbili kuhakikisha narekebisha hospitali yetu ya rufaa ili Watanzania wapate huduma bora. Haiwezekani nirekebishe Muhimbili, niwanyang'anye majengo watu wa utawala, niwaweke wakina mama wanaojifungua na wanaopata changamoto wapate vitanda, alafu kumbe Ubungo hawana hospitali. Ilimuumiza na imemsikitisha. Kwa hapa ni usiku na mchana, ndani ya miezi 3 hospitali ya wilaya inakamilika. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa Ubungo, chini ya kiongozi mliye naye mkuu wenu wa wilaya na mkurugenzi, msihangaike nao wanasiasa, waacheni waendelee kwenye mitandao. Nyinyi muungeni Rais Magufuli kwa sababu anawajengea maendeleo ya kwenu. Mnafahamu sasa hivi watu wote wanaokaa kuanzia Mbezi Mwisho, wanaokaa Kibamba, wanaokaa Kimara, iwe hata Mbezi kwa Msuguri na maeneo mengine yote, mlikuwa mnapata tabu sana ya foleni. Ni Dr. Magufuli aliyeagiza ujenzi wa barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 19.2 inayotoka Kimara kwenda mpaka Kibaha, na hivi tunavyoongea zaidi ya asilimia 37 imekamilika na ujenzi unaendelea wa njia 8 na sehemu zingine njia 12, madaraja yakiwa 6 na flyover ya kuwatoa hapa kuwapeleka Mloganzila ikiwa ni ya 7. Nani kama Magufuli? Nyinyi ndio mlikuwa mnahangaika na msongamano wa magari, ukifika pale Ubungo hujui ufanyeje. Sasa hivi ujenzi unaendelea asilimia 47 ya interchange ghorofa 3. Yote haya ni mapenzi kwa wana Ubungo, mapenzi kwa wananchi wanaotoka kanda mbalimbali kupitia Morogoro Road, ili kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya afya, mnapata maji, mnapata barabara na mwisho mnapata umeme, na huku elimu watoto wenu wakiwa wanasoma bure. Nini tumpe zaidi ya kumwombea?
na kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa vitendo. Rai yangu, tuendelee kumuunga mkono Rais Magufuli. Tuendelee kumuunga mkono mkuu wa wilaya. Tumuunge mkono mkurugenzi wetu wa wilaya yetu na manispaa yetu ya Ubungo. Hawa wanaoishi Twitter tuwaache na maisha yao Twitter. Sisi tunahitaji huduma. Twitter haiwezi kukupa Panado. Afu ngoja nikuulize swali. Hivi wewe, nafikiri pia tunahitaji kuwapeleka watu Mirembe. Ukiwa diwani, diwani forum zake kubwa ziko ndani ya manispaa yake. Diwani anaanza kwenye kata akishirikiana na wenye viti wa mitaa, wanajenga hoja. Anaingia manispaa, wanaomba bajeti. Akishinda kwa hoja anapata huduma. Akikwama anamtumia meya ambaye ni mjumbe wa kamati ya RCC. Wanakuja kwenye ngazi ya mkoa, wanajenga hoja kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, wanapata huduma. Wakikwama wanawatumia wabunge ambao ni wajumbe wa manispaa au halmashauri kupitia vikao halali vya manispaa, wanajenga hoja. Wakishindwa wanaenda kujenga hoja bungeni ili mradi huduma ipatikane. Na wauliza hawa vijana wenzangu, wanavyojenga hoja kwenye Twitter, nani anatenga bajeti kule? Wanavyojenga hoja kwenye Facebook, nani kule? Nani mwenyekiti wa kikao cha Facebook? Nani mwenyekiti wa kikao cha Twitter? Kama sio ujinga unaowasumbua. Huwezi kuwa kiongozi unashindwa kushughulikia maendeleo ya watu, unabaki kutukana na watu kwenye mitandao tu. Kwa wana Ubungo pole. Lakini bahati mlionayo, tunaye rais ambaye hajali vyama. Pamoja kwamba hamkumpa kula, kawapeni huduma. Pamoja kwamba watu wake mliwakataa, kawapeni huduma. Sasa changamoto iliyobaki, deni kwenu. Deni limebaki kwenu. Mzee Magufuli yeye mambo yake kayaweka sawa. Na mimi na imani kabisa kwamba kupitia kipindi hiki cha ujenzi wa hii hospitali yetu ya wilaya tutaongeza kasi ya utoaji wa huduma. Maana yake sasa mna uwezo wa kupata hapa, mna uwezo wa kupata Mwananyamala ambao ni rufaa, mna uwezo wa kupata Muhimbili, lakini pia mna uwezo wa kupata Mloganzila. Na Rais Magufuli kwa upendo mkubwa, nilikuwa siyawaambieni, Mloganzila ilikuwa 70% iko Kisarawe mkoa wa Pwani, 30% ilikuwa iko Dar es Salaam. Nikaenda kujenga hoja kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba wananchi wengi wako huku wilaya ya Kimara, nani wilaya ya Ubungo. Wananchi wengi wako Ubungo kwa sababu Ubungo ilivyokuwa na Kinondoni idadi yake ni kubwa, hata baadhi ya mikoa haiwafikii. Nikamwambia mzee, huduma ya afya ni kwa ajili ya wananchi. Na wananchi wako wapi? Ubungo, ambao ni sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam. Dr. Magufuli kalizia Mloganzila sasa inapatikana kwenye mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo wakati mnatembea, watu wa Ilala wanasema wao wana Muhimbili, watu wa Ubungo kwa hisani na mapenzi makubwa ya Dr. Magufuli mnatembea mnayo Mloganzila. Magufuli oye! Kwa hiyo nyinyi mtapata hospitali ya wilaya, lakini mnapata hospitali ya kimataifa. Na Mloganzila tumeongeza eneo zaidi ya hekta 50 zingine ambazo hizo zitatumika kwa ajili ya kujenga chuo kikubwa cha watu watakaokuwa wanasoma pale Mloganzila kwa ajili ya mambo ya afya. Lakini kama haitoshi, Magufuli ametafuta pesa kupitia kwa ndugu zetu wa China. Tumepata pesa ya kujenga na kuextend huduma ya watoto wenye matatizo ya moyo